Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Ni Upashanaji Media ama U Media, na upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na ninakuletea taarifa ya kuhusu utume wa Skauti Katoliki Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya kuelekea katika ija ya utume wa Fatima Taifa na mkutano wa utume wa Fatima kanda ya Afrika tarehe 3 hadi tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2023 Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Na kama ambavyo unawaona vijana wa Skauti Katoliki wanaendelea kufanya usafi wa mazingira kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi na salama, na tukizingatia waraka wa Baba Mtakatifu Francisco Laudato Si kuhusiana na utunzaji wa mazingira, nyumba ya wote. Hivyo tushiriki sote kuelekea katika tukio hilo muhimu na kubwa kikanisa. Ni kusii basi uendelee kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Karibu. Kuna upupu ni? Upupu upo? Unaweza ukawashwa hapa kuanzia mwanzo wa kilima mpaka mwisho wa kilima.
Mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji wa Upashanaji Media ama U Media, kama ambavyo unawaona hapa vijana wa Skauti Katoliki Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya wakiwa katika utume wa kufanya usafi wa mazingira, wakiungana na dunia nzima katika kuadhimisha siku ya usafi duniani Septemba 16 mwaka 2023. Lakini pia ni maandalizi ya kufanya usafi, kutengeneza njia iwe salama, safi, yenye kupitika kwa mahujaji watakaoshiriki hija hiyo. Ni maandalizi ya usafi kutoka mwanzo wa kilele hadi mwisho wa kilele cha mlima Loleza uliopo katikati ya jiji la Mbeya ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Usafi unaendelea kupamba moto. Vijana wa Skauti Katoliki Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya wakiwa na hari, nguvu, bashasha na umoja, mshikamano, kujituma kwa dhati kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi na salama na yenye kupitika, rafiki na yenye kuvutia.
Ni kituo cha kwanza cha njia ya msalaba kama ambavyo unaona Scout Katoliki wakiendelea hapa, wanaangalia namna gani wanajadiliana, kushauriana namna ya kukarabati, kuongeza nakshi na kuweka mazingira vizuri.
Lakini vile vile vijana hawa wanaandaa ama kukarabati vituo
Hebu tuwasikilize.
vya njia ya msalaba kuanzia kituo cha kwanza hadi cha mwisho,
Itakuwa zaidi. Zaidi. Na kule juu nini sijui.
na mengi inahitajika kufanyika kwa ajili ya maandalizi haya.
Pale mawe mle. Hata hizi sehemu, umeona hizi sehemu wanachimba pia.
Nilikuwa tuweke mawe, tuweke mawe.
Kutakuwa na shughuli za kusafisha vyema vituo vya njia ya msalaba
Maanake sasa inabidi lazima tuwe na tuje nani, tuje na jembe kwa ajili spedi.
ili vikae katika mazingira mazuri, lakini pia
Sasa vile nitakiwa tunakuwa navyo kama tunasema
kuweka ama kupaka rangi
tunaomba hapa ni sehemu gani tunaweza tukaweka
ili viweze kuonekana vizuri na kisha kupendeza.
hapa jimboni. Vitu.
Lakini pia kutakuwa na zoezi la ujenzi wa sehemu za kujihifadhia kwa muda, kwa maana ya vyoo. Lakini vile vile kutakuwepo na uchimbaji wa mashimo kadhaa kwa ajili ya kutunza takataka zitakazokuwa zimetupwa. Hivyo taifa la Mungu, tuwakaribishe sana kushiriki sote katika utume huu wa usafi wa mazingira katika mlima Loleza na ukarabati wa vituo vya njia ya msalaba. Yote haya yanafanywa kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Lakini ni kukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Taarifa yako ni muhimu sana, ama maoni yako ni muhimu sana kuhusiana na taarifa hii. Kumbuka upo nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji. Tusafiri sote katika utume huu, na kwa leo
Hapa
sina la ziada, lakini nikukumbushe kwamba zoezi hili linaendelea ni takribani kama mara mbili tatu kupandisha mlima huu wa Loleza kwa ajili ya utume huu. Hivyo ukaribishe kwa moyo mkunjufu kushiriki sote. Asante na kwaheri.
Skauti, be prepared. Skauti, we, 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 we,